Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issue zilizotrendi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Diamond. Diamond bana, kwa mara ya kwanza ameamua kufunguka kuhusu swala la video yake ambayo Nitasubiri iliyofungiwa na TCRA bana. Unaona amefunguka kwa mara ya kwanza na kuandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Insta, ambao ujumbe huo unasema ya kwamba najiuliza kuna baya lolote limefanyika kwenye hiyo scene? Kuna baya lolote lililofanyika kwenye hiyo scene? Mlivaa vimini? Mlivaa vimini? Hapana. Mlitoa ama mliimba matusi humo kanisani? Hapana. Anajijibu hapana. Mlivuta sigara au bangi humo? Hapana. Mlikisi ama kunywa pombe humo? Hapana. Simu iliita ulipokelea ndani? Hapana. Je, kushuti kanisani ni sisi wa kwanza? Hapana. Kuna wengine walioshuti video movie, tena wao walifanya kwa kudhalilisha, tena wao walifanya kwa kudhalilisha kabisa kanisa. Nyimbo zao zilifungiwa? Hapana. Halafu kesho utaniuliza kwa nini nilikataa kushiriki tuzo za BASATA. Nchi ya wenyewe hii zu. Kikubwa Mungu ana mashabiki wana, kikubwa Mungu na mashabiki wanatupenda. Hiyo inatosha, tuendelee kuwakilisha taifa lao. Leo bendera itapeperuka Ethiopia inshallah. Diamond bana kafunguka mambo mazito kabisa, kafunguka mambo ya ndani kabisa, akisema kwamba nchi hii ina watu wao, yani nchi ina wenyewe bana, acha endelee kuendelea kuna nini, unaona bana. Lakini Diamond bana kafunguka, kuna video ambazo hajawahi kuwa wa kwanza kufanyia kushuti video kanisani. Kuna watu walishawahi kufanya mambo ya ajabu kabisa wakishuti movie kanisani, lakini bana Juma Lokole naye kuja akasema kwamba kabisa nchi ya wenyewe, endelea endelea baba kuliwakilisha taifa lao lijulikane bana. Kabisa nchi ni ya wenyewe, endelea baba kuliwakilisha taifa lao bana. Tanzania ndo nchi pekee inayojaa unafiki, iliyojaa unafiki na wivu kwa wingi, ndo maana inabaki nyuma kwa kila kitu. Huyu hapa alishusha naye akasema Tanzania ndo nchi pekee iliyojaa unafiki, ndo maana inabaki nyuma kwa kila kitu. Inaitwa haujanikomoa, hiyo inaitwa haujanikomoa, ishara tutakuwa Ethiopia. Unaona bana, tatizo lile baraza limejaa wazee tupu, unategemea mawazo au maamuzi yao yatakuwaje? Unategemea mawazo na maamuzi yao yatakuweje? Hawa ni mashabiki wameshusha hisia zao. Kila mtu aende kwenye imani yake bana. Unaona, waacheni upumbavu, acheni upumbavu. Kwa nini msikashutie msikitini? Siku nyingine nenda msikitini Simba. Du, mzee baba kaongea kwa uchungu. Mzee baba kaongea kwa uchungu. Mbona amkufanyia msikitini? Lakini huyu hapa, pole sana BASATA ni makosa, wana Manara, achana naye huyo zungu. Msanii mkubwa halalamiki huyo, ni sawa na naona Besinaso bana. Wewe naye usituchoshe, ukiingia kanisani inatakiwa uzime simu. Ukiingia kanisani inatakiwa uzime simu, ukiweka silent basi Mungu anawaona. Unaona, siku nyingine uende msikitini tuwaone, sio mnalilia tu upuuzi. Naona huyu hapa alikuja akasema Namuombea Mungu Diamond amsimamie kozi, yuko na maadui wengi sana. Unaona bana, yani inauma sana. This is too much. Unaona? Yani mashabiki wako tupo hapa. Tunakusapoti. Haina haya, twende YouTube tuangalie hayo makosa yaliyofanyika bana. Why not? Sini hiyo sifanyie msikitini. Stop. Unaona? Lakini hapa alikuja twendeni, inauma hii, ila aliye juu atakuwa juu tu. Inauma lakini aliye juu atakuwa juu. Hivi haya yote yanayotokea kwa sababu ya ukubwa wa Diamond au shida nini? Au yote yanatokea kwa sababu ya ukubwa wa Diamond au shida nini? Ila hii BASATA imekuwa too much. BASATA imekuwa too much bana. Watu wanaleta siasa kwenye mziki. Hivi leo hii Diamond na Zuchu wakiomba uraia Rwanda mtawalaumu? Unaona bana. Kwani hiyo mmeona kanisa ndo sehemu ya kupokelea simu fala nyie? Alipokelea nje bana. Unaona? Unataka kuaminisha kuwa BASATA hawajui wanalofanya. Acheni maneno mtandaoni, wakarekebishe kama walivyoelekezwa. Watoto wazuri ni wale wanaomtii mzazi. Nchi ya Wachaga na Wapare una thamani, watafurahi Wazulu. Mpemba na Wapwani wapeperushe bendera. Naona bana. We nawe mwambie huyo domo kaya wako akaimbe msikitini. Lakini huyu hapa alikuja, da, mimi sio shabiki wako, lakini hapo kweli wanamuonea sasa. Alafu hao waliolalamika wajitokeze, tuwasuuze hapa, hatushindwi jambo, tutawachamba na upadri wao mpaka akili wakai sawa. Unaona bana, Mungu yuko na wewe na sisi tunakupenda, mashabiki zako. Go Diamond, never give up bana. Lakini huyu hapa kuna namna wenzetu wasenge nyie msikitini, mbona hamfanyi usenge huo? Kuna unaona wewe. Huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hiyo nyimbo na mandhari ya kanisa please na mavazi ni dhalili kabisa, haupo ni Katoliki. Unaona? Na kama kuna dhehebu ambalo huwa haliamini vitu vidogo vidogo kama hivi ni pamoja na Katoliki. Tena sio tu kwa ngazi ya kanisa bali hata waumini wa Katoliki hawanaga shobo kwa habari za mtu kuzihaki kanisa na dhehebu. Kama kuna watu ambao huwa wanaongozwa kwa kutumainiwa, kubezwa, kusemwa vibaya, huwa ni Wakatoliki. Hata watumishi baadhi mafundisho yao ni katika kuangalia Wakatoliki. Na mbaya zaidi huwa hawamjibu mtu, wenyewe wako bize na mambo yao na kujikita kwenye kutoa huduma katika jamii. Katoliki limeshatukanwa mno na watu tena ambao mambo mazito, but huwa wananyamaza tu na huwezi kusikia padri akiongea jambo lolote madhabahuni. It is like hakuna kilichotokea. Sasa hiyo nyimbo ina nini haswa hadi waumini sijui wachukie, sijui wakasirike, hata kufungiwa? No, msitusingizie hao BASATA wana yao tu, waseme vizuri, si hatunaga hizo. Msitugombanishe na Zuchu wetu, sisi kwetu zaidi ya